Pita, Pita, achana yeye, Pita.
Sinakwambia kunwa ndazimu wanakaa. These are mad people including you.
We,
Including you.
nani?
Acha tupigane. Tuone nani ako na nguvu.
We.
Wacha tuone nani ako na nguvu.
Hebu nisikia. We.
Nani ako na nguvu?
Pita, achana yeye, Pita. Pita, achana, Pita, achana yeye.
Kwani wewe ni nani? Kuja hiyo. Hii nyumba yenu inalala bila vioo.
Baada ya kuonga hizo shells. Me, I was so shocked kusikia kwamba Njeri ama Mama Brenda halali.
Halali si ati ni uongo. Huyu halali kwa sababu usiku si tumelala, tuko hapa tuna TV, tukisikia tunasikia oi oi, wa niwache niwache.
Naenda kumwangalia anakurukia na kuruka.
Naambia dada yake hebu enda uangalie ni nini. Ananiambia huyu hata ni kama ako usingizi anaota, ni kuota anaota. Nikamuuliza kesho yake ni nini mbaya unaota? Ati pengine ni kuchoka. Asemi chochote. Kumbe kuna mambo ilifanyika na ikaendelea.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mbona ujiweke mambo yote? Utayaweza yote?
So you see why?
This mom is listen, mom.
Samantha.
Mama, mama.
We umekaa hapo Samaritan. We umekaa hapo. Madhi umesikia kama amesema nini? Mother always hold me in ransom. Eti hata nikileta any grievances hapa. Hata kuna kitu babako alikataa kukuambia, hata kuna kitu alifanya ndio namchukia. Ukiishi ukiambiwa kuna kitu ilifanyika, kuna kitu ilifanyika.
Niulize swali.
Kitu yenye huwa hamsemi mnataka mimi nifanye nini?
Huyo mtu hakuna kitu unashika.
Ni kushinda ukigeuza story.
Yeye mwenyewe ndio namuuliza.
No, we you have been here. Wewe umeisikiliza mama? Umeisikiliza mama kama niambia ni nini?
Wewe ushaiuliza Kitonga?
Are you aware? Hebu tuongeeni ukweli. Are you aware that picha ya bwanako ambayo ilikuwa kwa wall ilichomwa na mganga?
Ui, gai gai gai. Sasa hiyo ni mambo gani Njeri wewe unaniletea?
Jerry sasa Kitonga.
Mambo ati nini? Njeri ni bwana wangu amechoma ati picha imechomwa na mganga. Mtajua kuna Mungu. Hao watu watajua kuna Mungu. Bwanangu marehemu.
Mbona unaficha mambo ya ukweli?
Hebu ache bwanangu akae kwa salama. Unaona sasa mambo za huyo bwanako na hizo matabia zake.
Yaani hata dad hata rest in peace sahi. Kwa sababu sasa hivi hata penye yako hata nikilala nikikuta na
Imagine. Ni mahuo ni waje kajerima.
Sasa mimi nimekufanya nini mama?
Watu wasio hao watu wamekuja juu ya hiyo tabia Njeri.
sasa hata simeleta story yenu Kitonga yako Njeri.
Picha yangu haingeguzwa na mtu kama ungenisikiza. Hebu niambie hizo tabia ziko huko za huyo mtoto ndio zimeleta hiyo mambo.
No, shida yangu ni na
Njeri kama kana gai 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 gai. Aki Njeri mimi aki vile umenivaa hapana hapana hapana. Mimi picha yangu ya bwana wangu mlichoma.
mimi nikachoma mama, nasikiliza mama vile uongea.
Njeri. Si hivyo, imechomwa tu through hizo.
Wewe sikiliza vile mama uongea.
Imechomwa through hizo mambo zenyu. Kama si hizo mambo zenyu munge mimi hapana Njeri ya gay.
Na nani?
Imagine labda sasa tuite pastor. Mimi imagine mambo kama hiyo nani Samantha nani mimi siwezi. Hapana, mumenifanya makosa. Picha ati picha ya bwanangu ilichomwa.
Si yeye anajua.
Ai.
And it was one way of disconnecting you, this family. Even ndio shamba iuzwe.
Alafu, si unaona ndio hata tuwezi, hata mimi siwezi fika huko.
That's what I'm telling you, there is a lot that is hidden in that land. Has she told you her daughter ametoa mimba ngapi?
Njeri.
Wewe umemuuliza?
Samaritan, now you're too much. Samaritan, now you're too much. Brother, no.
Guy, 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 guy.
Let him talk.
No.
Let him talk.
Njeri.
Hiyo itawezekana.
Wacha tuambie, wacha
No, no.
Njeri, maikara thĩ ũnjĩre.
tuambie. No. Hapana.
Yaani Njeri mtoto anatoa tu mimba ukiwa.
Hapana.
Wewe kwani sasa ni Gitonga? Gitonga ndio unasema mimi uingilia.
Njeri ndo unafichilia vitu kama hizo. Mbona unaelewa watoto wake?
Juu unasema mimi uingilia Gitonga. Hiyo ni Gitonga. Mtoto kutoa mimba Njeri.
Samaritan, hebu pita hii.
Hapana.
Utie kundu rathie.
Samaritan.
Hebu kaa hapo utuambie.
You sit down.
Nakuuliza kutoa mimba ni Gitonga?
Keti hapa.
Juu unasemanga mimi nasema Gitonga.
Njeri keti. Njeri keti. Hizi story utaongea leo. Upende usipende.
Njeri.
Wachana kujifanya vile unashinda ukigeuza story.
Wewe ushainiambia timu.
Na mimi ndo anaulizanga kitu mama nasikia.
Njeri, nikienda kuongea unasema mimi nasema Gitonga.
Anashinda kigeuza topic sahi.
Mtoto kutoa mimba Njeri, imekuwa ni Gitonga. Ni Gitonga amemtoa mimba.
Blame sasa Gitonga sasa.
Mimba hizo zote mtoto anatoa na Njeri
You are the mom.
Who blames Gitonga
unanyamaza.
You are the mom.
ni you?
Ama ni Gitonga alikuwa anampeleka kutoa mimba. Mtoto anatoa aje?
Atatoaje mimba kama tatu nne? Huyo unamuita mtoto. Na nikienda kuongea unasema tu mimi nasema Gitonga, Gitonga ni akiwa wapi?
Hata mimba anaenda kupatia wapi mom? Anaenda kupatia mimba wapi? Anaenda kupatia mimba wapi? Si ndio maana hata Gitonga anapata chance ya kupita na huyo mbocho wake.
Njeri. Njeri. Kwa hivyo kwa kwenyu tu ni kulalwa na kulala, kulalwa, kulalwa, kulalwa. Njeri ndio guthiite. Hiyo ndio tabia iko kwako. Na mimi nikienda kuongea kuhusu boma yako unasema mimi naingilia Gitonga.
Mwache.
Msichana wako ule msichana umezaa, umebeba miezi 9. Hiyo miezi 9 anaitoa akitupa kwa barabara Njeri.
Mami, nilipata na mimba nikiwa na miaka ngapi?
Ndio kweli, kwa hivyo unataka mtoto wako.
Nilipata mimba nikiwa
Njeri atageuza story.
So unarushia mtoto.
No, nimeuliza.
Wacha kugeuza story.
Let's talk the fact. Nilipata mimba na miaka ngapi?
Nakuuliza Njeri.
Nilipata mimba na miaka ngapi, mam?
Imefika mahali.
Nilipata mimba when I was just 19. True or false?
Kwa hivyo tabia hizo ndio unarushia mtoto.
Uliambiwa utoe.
Kwa hivyo lazima
Uliambiwa utoe. Mama, aliambiwa atoe. Ulimwambia atoe.
ulimtoa, ulitoa, ulimtoa huyo.
Mimi inaniuma kwa mimi mwenyewe mimi nime experience miscarriage Njeri. And yet tuko hapa mtoto wako tu, your only child.
Wewe nakuuliza ulimtoa?
Unamwacha tu atoe mimba Njeri.
Na sababu ni mimi mwenyewe nilikwambia mam niko na mimba.
Na si moja na si mbili.
Kaa ni ghetto ungejua. Why are you talking as if alikuja akaniambia mam niko na mimba nikamwambia toa?
Samaritan, Mungu alikuleta. Mimi vile nimesikia, mimi nasikia ni kama mimi mgonjwa.
Familia iko fucked up, iko messed up.
Brother is 21.
Mimi nasikia niko mgonjwa.
Wewe mwenye umesema mimba, umemwambia on which circumstances nilijua ametoa mimba.
Hey, Kai mwadhani. Mimi umenistua kwa sababu mimi
Me, I'm talking that way because
Yeah, I wish
nataka kuongea.
ule mganga mwenye alikuja, huyo mwenye alikuwa anajiita daktari. When the picture of your dad was burnt, that is when you were disconnected with your own family.
Oi, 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 oi.
That's why you can't tell them a single secret. Secret vitu kidogo kidogo zenye mmepitia.
Imagine mpaka nashindwa kwa nini sitokangi hapa niende hiyo Laikipia tumefungwa.
And it's not Mama Brenda, I'm saying this so that ndio usaidike. Mama Brenda.
Inakufuata. Ndio tumefungwa mpaka miguu.
Mimi nataka usaidike.
Kwa sababu saa zile mimi sitoki hapa niende Laikipia.
Wakristo tena mshafungwa.
Hai, hapana. Kuna vitu uombewa. Kwa sababu kama mambo kama hiyo ilifanyika mpaka picha yangu ikachomwa na ya mzee ikachomwa na mganga. Sasa ulikuwa kama wewe ungesema kwani ulikuwa umeingia kwa hiyo uganga?
Kuna vitu zilikuwa zinaenda vizuri man. Sasa kila vitu zilishachanganyika. Hivi hata ndio maana hata mimi hata maisha yangu hata labda hata ilienda vile ilienda.
Njeri, Njeri, Njeri. Njeri umenishtua.
No, everything I got. Kila mtu sasa ako na haki ya kulaumu. Everything, kila mtu hapa. Sasa everyone got a right. It because of this we are seeing this is because where even we made errors on our own. Imekama hapa. Mom, you're here criticizing me. Mimi mwenyewe nilipata mimba at 19.
Nilikwambia utoe.
Ni mimi niliambia brother atoe mimba.
Story zote.
Ni mimi nilimwambia atoe. Wewe Samaritan mwenye umesema kuhusu mimba. Ni mimi nilimwambia atoe. Ulipojua si hata DPO mimi hata mimi nilijua.
Hey.
Sema hata tuambie what happened.
We.
And yet mom, naona ukitake it. Yet we umekaa hapa na huyu ni mtu mzima. Hajui kwa nini? Because hakuchoose kukwambia. Hata brother akikosa kuniambia kwa na mimba, what am I supposed to do?
Woi, mimi pali nimefika. Tuache hasira. Pali mimi nimefika. Eh? Wairimu. Wairimu.
Mimi mambo nasikia sasa hivi hata akili yangu.
Wairimu. Pali mimi nimefika, nasikia hapana. Amkeni tu tuombe kwa sababu mimi nasikia tu nahitaji maombi. Nahitaji tu maombi kwa sababu ile mambo nimeona inapitia kwa watoto wangu. Mimi hiyo mambo imenivunja moyo. Kwanza kusikia ati
Kabla hata hujaomba huyu Wairimu mwenye ako hapa amekwambia hata kaagi na mtoto wake.
hata yeye nitamuombea, hata yeye nitamuombea. Mimi nimechoka. Hata yeye nitamuombea juu hata mimi mambo yote nimejua saa hii. Nyinyi wote mmekuwa mnanificha, mnanificha mambo zote. Mimi najua tu tuko salama. Kumbe ndio hata huyu mtoto aniambii vile anaendelea maisha yake. Kumbe hata ndio wewe huwezi, nikienda kuongea kitu unanifunga na ati nasema mambo ya Gitonga. Kama msichana wako amefika hapo, taukira itohoe.
Na hata kabla uombe hapo mama, tell me ni nini hiyo Gitonga alifanya yenye huwezi niambia?
Hakuna haja ya kuongeza machungu.
Tell me.
Hakuna.
Tell me. Mam, niambie sababu siku ingine yenye utanitajia sijui alifanya nini kwa familia. Hatu hivi hapo to say useme leo na kaa utasema usiniambie.
Kama sasa ako ndani kwa haja gani kwa mambo ile imeendelea yakishamwagika yazoleki.
Na kaa zoleki mbona una shida ukijirudia rudia?
Mimi sasa tuombe. Mimi nataka tu turudie Mungu juu hii boma.
Mam, kama huniambii ni nini hiyo alifanya kwa familia hiyo siri zenye huwa mniambii. Na baba, hiyo maombi mtafanya kazi yuko. Mi sitakaa hapa mam akini hold for ransom. Kila wakati nikiuliza, oh Gitonga kuna kitu alifanya, we unajua nini?
Mimi Njeri mimi sitaki.
Kumbe ndio mimi nimekuwa najaribu hata kushika pesa kidogo.
Sitaki story.
Hebu angalieni nyumba, angalia nyumba Njeri. Eh? Nimejaribu kujirudia, kurudi pamoja hivi ati nishike pesa. Pesa yote nashika Wairimu, Njeri. Pesa yote nashika inamwagika. Eh? Haifanyiki kitu.
Waganga.
Kumbe kuna vile. Hebu niangalie hata nyumba yangu sijapaka rangi hiyo miaka yote kutoka baba yenu akaeni kama ameenda. Eh? Kwa nini mnanifanya hivyo Njeri? Si mungekuja mtu anaongea nasikia. Eh? Nimekuwa mimi nateseka, si ati nawaficha. Nini hizo kuku niliweka juu ya mashida. Nipata hata kama ni shilingi 10 watoto, hata huyu mtoto ndugu yenu apate, hata kama ni mlevi.
Sasa hebu niambie, hakuna hata pesa mimi hushika na mkono ikasimama kwa mkono yangu. Eh? Angalia renovation.
Na huyu mwenye anawapea maneno amewaambia niliitishwa mbuzi.
Nilijafanya renovation. Nafanya renovation. Ati?
Huyu mwenye anawapea maneno. Why should you even limit?
Eh.
Nilienda kwa hiyo mganga, mganga mwenyewe anasema yo sijui ni nani atoe mbuzi 10 sijui.
Na ni utoe mbuzi utoe wapi?
How was it?
Mbuzi za nini hizo?
Ilikuwa alisema I don't know, sijui nani atoe mbuzi 10, ni 10.
Yaani maodo makinyete hau. Mambo imefika hapo.
Yes ma'am, and I choose to fight it on my own.
Wewe unatoa mbuzi kama nani?
Ma'am,
Na ni mbuzi ya
Ah,
Mi sijui.
nini?
hapana. Huyu anatoa mbuzi ya nini?
mimi siamini mambo ya waganga, lakini huyo mganga alisema kitu na that mganga anajiita daktari sijui Kaskau sijui Moscow sijui nani, aliongea vitu kuhusu huyu msichana wako Njeri, na akasema sijui utalipia baada ya kuonga hizo shells.
Njeri.
Me, I was so shocked kusikia kwamba Njeri ama mama Brenda halali.
Halali si ati ni uongo. Huyu halali kwa sababu usiku si tumelala tuko hapa tuna TV, tukisikia tunasikia oi oi wa niwache niwache.
Unaenda kumwangalia anakurukia na kugonga.
Naambia dada yake hebu enda uangalie ni nini. Ananiambia huyu hata ni kama ako usingizi anaota ni kuota anaota. Nikamuuliza kesho yake ni nini mbaya unaota? Ati pengine ni kuchoka. Asemi chochote. Kumbe kuna mambo ilifanyika na ikaendelea. Sasa Njeri, mbona mimi unidanganye kama mama yako? Seriously.
Mama, hata nikikwambia you got your own issues na kuongezea zingine za nini mama?
Na sasa mbona sasa hii tokeo hiyo mambo yote na vile ni mbaya? Mara ni baba yako picha imevunjwa na mganga, mara ni sijui ulienda ukanini nini kwa mganga. Sasa hiyo mambo yote inahitaji tu Mungu. Kwa sababu sidhani sisi tunaweza enda kwa waganga. Hii boma si ya waganga. Kumbe ndio nimekuwa najaribu kufanya mambo. Hakuna mambo inatendeka.
Mom, relax.
Mtoto wangu alienda nje, alienda kama amerudi. Sasa hata ndio nimeona hizo mambo zote mnasema.
Mom, relax.
Eh?
Mom, relax. Lakini sasa hii story yote, si at least to come up na solution tu moja, tujue vile hii story yote itaisha. Because mimi I'm very willing. So at least we come up with something.
Sasa tutafanya hivi, tutatafuta wakili mzuri. Kwa sababu sisi hatuamini uganga.
Yeah.
Tutatafuta wakili mzuri na pasta akuja.
But mom, she got a very good wakili.
Uko na wakili?
Yes.
Nimefanya background check. Make sure si fraud tena.
Vizuri tena sana.
Usikuwe tena unadanganywa tena. Mimi hata nasikia hapa.
Do you see this guy being a fraud?
No, he's a good lawyer.
Ni Njeri.
That guy is not a fraud.
Eh?
Mimi chenye nataka kujua, Phoebe Wairimu, hebu tufanyeni hivi.
Na to this far ile speed amepeleka hiyo kesi nayo iko.
The only solution to this, first of all, ni tujue the grounds of this case on how you're going to recover. Umesema you're not interested with the land, right?
No.
You're not interested in any way.
No, I'm not interested.
Mom,
Unajuaje kama anasema si interested juu ya hiyo mambo?
Mimi hizi issues zingine zote mimi niliachilia.
Eh?
tufanyeni hivi mom, kitu simple.
Mimi wacha nikwambie right now.
How much, mom, can you afford ya kumalizia?
Mimi
We managed juzi to raise 45,000. Na mbeleni ilikuwa imebaki 110.
Nilikuwa nimebaki 110.
L
110 minus 45,000,
85.
85.
85.
Can you afford the 85,000?
Who?
Tumalizane nyinyi. Tumalizane na hii kesi. Because that wakili, I'm very sure atashughulikia hiyo kesi. We need 85,000 ya kusort hiyo kesi. Hiyo ndio kitu ambayo mama Brenda aliniambia. Don't be afraid to tell your family whatever you're going through.
Yeah.
Naweza kuamini mbaya, but hujui usaidizi yenye imekuja hapa. Naweza kuwa nilikuja hapa if you're not sleeping. Kama wewe mwenyewe unaota ukikimbizwa kimbizwa na vitu, ni kumaanisha there is something behind all this.
Sasa hii ni mambo gani? Sasa hii ni mambo gani? 85,000.
85,000 ilikuwa mingi, mama.
Hey, so unaona sasa?
Ilikuwa 100 and ilikuwa 210.
210.
Wa.
Hiyo ingine yote yeye ameshughulika na ikatosha. Wewe unaweza afford nini? Wewe unaweza, si tunaweza afford nini? We see whether we can solve.
Hapana, this wakili ile kitu alifanya, alienda the whole process. Ndio alipea mama Nyambura. The Munenes farm walikuwa willing kumpea file. Of which huyu mmoja aliona babake atatarnish jina ya law firm. So yeye alirevoke kila kitu.
He.
Alifanya revocation na kila kitu.
Sasa Njeri.
So they cancelled kutoka searches zenye zilikuwa zimefanywa to everything. Ndio maana hiyo shamba ilifungwa.
Unaonanga hizo maisha nini, unanyongangwa nini?
Ni akilala. Ziko na masaa zake za kukuja, hata ajuangi kama ananyongwa.
Ajijuangi, ananyongwa akiwa amelala, tunashindwa ni nini anafanya.
Sasa ananyongwa.
Sasa si amelala akinyongwa, sio umemkuta amelala. Juu tulikuwa hatutaki kumwamsha. Juu hajalala usiku. Kunywa usiku mzima analala, tupigia nduru tunamuuliza ni nini, anasema ati pengine ako na malaria. Namuuliza malaria ya nini? Hii unapiga nduru. Ndio dadake sijui akaambia na nini hizo dawa unasikia alikuwa hata huyu naye kwa ameniambia ameenda kumtafutia dawa gani. Sasa mimi nashangaa 85K. Mimi najiuliza hizi kuku tu hata nikiuza Samaritan, hizi kuku hata nikiuza hizi kuku sidhani zinaweza fika hiyo pesa. Sijui kama zinaweza fika pesa hata iwezi. Juu mimi sikufikiri ati kuna mambo mzito hivi. Hizi kuku.
Wairimu, how is your capability?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.